Na kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tumekuwa na mazungumzo na ndugu yetu kipenzi chetu Bwana Rashid Seif ambaye ni mkurugenzi mkuu wa GBP Tanzania Limited, ambaye yeye alitia nia na kuahidi kwenye baraza kwamba kila mwaka yeye atatoa sadaka ya kushereheka na swala zima la Eid al-Fitri. Kwa ikawa kila inapofika tarehe za mwisho wa Ramadhani huja magereza, moja kati ya magereza zetu hapa nchini, na kupeleka sadaka ya chakula kwa ajili ya wafungwa. Ndugu yetu Bwana Rashid Seif kupitia kampuni ya GBP Tanzania Limited amekuwa na utaratibu huo kwamba kile kinachofanywa na kampuni yake ni jambo ambalo Watanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanahusika kuifanya kampuni iwepo. Na yeye huamua kurejesha kidogo kile kinachopatikana kwenye jamii. Kwa hiyo pamoja na mambo mengi ya kheri anayoyafanya, basi huona ni vizuri awajali ndugu zetu walioko magerezani. Basi kwa utaratibu huo, mwaka huu mbali ya tarehe 29 mwezi wa tatu, nikimaanisha jana, tulikuwa Kasongamile kule Sengerema kupeleka sadaka kama hivi, na leo tarehe 30 tupo hapa gereza la Butimba hapa kwa ajili ya kukabidhi. Zaidi ya yote ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kheri ndugu yetu Bwana Rashid Seif ambaye anafanya kazi hii kubwa kila mwaka, na huu ni zaidi ya mwaka, unaenda mwaka wa 8. Na vitu ambavyo ameweza kuvitoa mwaka huu ni pamoja na ng'ombe mnono kabisa kama mlivyomuona, lakini mchele kilogramu 300, maharage kilo 40, sukari kilo 25, mafuta lita 20 na chumvi katoni moja, lakini sabuni. Baada ya sabuni na pale barazani tumekusanya nguo zote hivi tumevileta hapa kwa ajili ya kuwasilisha hapa gerezani. Kwa baraka ya kazi hii na juhudi hii, tunamwombea kheri yeye ndugu yetu Bwana Rashid na kampuni nzima ya GBP, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kujalia nchi yetu ya Tanzania idumu katika amani na idumu katika utulivu, na tunamwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu aendelee kumbarikia, lakini na viongozi wetu wanaosimamia magereza nchini akiwemo Kamishna Jenerali, mkuu wetu wa magereza mkoa wa Mwanza, mkuu wa gereza hili na wasaidizi wake wote, Mwenyezi Mungu awabarikie kwa ruhusa hii wanayotupa, na hii ni ishara njema kwamba sisi wa Tanzania tunasimama pamoja kwenye mambo yote ya kheri.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Magereza Masudi Juma Kimolo, kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza Jeremia Yoram Katungu ndio nimepokea misaada hii. Tunawashukuru sana kwa misaada hii na Mwenyezi Mungu awabariki kwa kutuletea misaada hii ili wenzetu walioko ndani waweze kufarijika kwenye sikukuu yetu ya Idi kwa pamoja, kwa sababu misaada hii iliyokuja itakuwa ni misaada ya wote na sio Waislamu tu. Kwa hiyo tunawashukuruni sana kwa hilo, na pala ambapo umetoa Mwenyezi Mungu aongezee sana.
Amin.
Asante.
Nalishukuru Baraza la BAKWATA Tanzania Taifa na nalishukuru Baraza la BAKWATA mkoa wa Mwanza kupitia Sheikh Kabeke. Tunamshukuru kwa uhusiano mzuri sana baina ya Sheikh Kabeke, ni shehe wa mkoa, ana mahusiano mazuri sana na mkurugenzi wa GBP Tanzania Limited Bwana Rashid Seif Sudi. Ili ndio ametuwezesha kutuunganisha na ndugu zetu wa magereza, na leo tumekutana hapa, tumefarijika, tumefurahi. Kwa hiyo sadaka hii itawafikia sote waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo GBP imefurahi na tutazidi kuwasiliana kupitia Sheikh Kabeke kwa mahusiano yake mazuri na mkurugenzi wa GBP Tanzania Limited Bwana Rashid Seif Sudi. Mwenyezi Mungu amuongezee, Mwenyezi Mungu amzidishie afya, Mwenyezi alichokitoa amuongezee zaidi ya hapo, kwa sababu anakumbuka magereza, anakumbuka watoto yatima, anakumbuka waliokuwa wenye hali ya chini. Kwa hiyo mtu huyu ni kumwangalia na kumwombea dua njema ili Mwenyezi Mungu amwezeshe, ampe afya na azidi kuwepo.